Uhali gani mtazamaji wa SAUTV, karibu katika taarifa ya habari tuliokuandalia kwa siku ya leo. Na miongoni mwa yale tuliokuandalia ni pamoja na wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino waeleza namna walivyojipanga kushiriki katika uchaguzi wa viongozi kwenye serikali ya wanafunzi. Maelfu ya wahamiaji wameanza kuondoka katika taifa la Afrika Kusini. Na katika michezo, baada ya kufuzu hatua ya 32 bora huko katika michuano ya kombe la dunia, Rais wa Ecuador ametangaza sikukuu ya kitaifa katika taifa hilo. Kwa hayo na mengine mengi, ongozana nami Dolingson Edward nitakaye kusomea habari za kitaifa na kimataifa. Samila Salum atakusomea habari za biashara, na katika michezo tutakuwa naye Jacqueline Kobelo. Na tuanze na habari za kitaifa. Baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino wamesema wamejiandaa kuchagua viongozi sahihi katika uchaguzi wa wanafunzi utakaofanyika mwisho wa mwezi huu. Wameeleza hayo walipozungumza na SAUTV na kuongeza kuwa wana imani kuwa uchaguzi huo utafanikisha kuleta viongozi watakaochochea maendeleo yao ya kitaaluma. Mwanahabari wetu David Kiamani anatueleza kwa kina juu ya taarifa hii.
Zikiwa zimesalia siku chache tu kwenda katika kushiriki katika uchaguzi wa wanafunzi kwa upande wa SAUTSO Mwanza, wanakuwa katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino kwa upande wa Sauti Mwanza, baadhi ya wanafunzi wameweza kuzungumza katika kuelekea uchaguzi huo, lakini wengi wao wakizungumza juu ya namna gani wataenda kushiriki katika kuchagua na kuchaguliwa katika uongozi mbalimbali katika nafasi tofauti tofauti za serikali katika chuo hicho.
Ya, kifupi ni kwamba uchaguzi umekaribia na kila mtu ana hamu ya kutaka kuchagua kiongozi aliye bora. Kikubwa ni kujiamini na kushiriki uchaguzi ulio bora na sio kuleta fujo. Kikubwa ni kwamba unachagua kiongozi ambaye wewe unahisi unamwamini na atakutendea mambo mazuri. Kwa mfano kama uongozi uliopita tumechagua viongozi wametenda mambo makubwa. Kwa hiyo hao viongozi wanaokuja ambao tutakaowachagua wataleta mambo mazuri zaidi ya haya tuliyoyafanya.
Kwanza kabisa swala la kura ni siri, lakini binafsi yangu mimi nimejiandaa kufanya uchaguzi, lakini pia nategemea uchaguzi wa msimu huu utakuwa ni wa uhuru na usawa, kwani chuo chetu cha Mtakatifu Agustino always kinafanya mambo katika haki, na hivyo natumai patakuwa hakuna athari zozote wala lawama kwa upande wowote ule. Kwenda kushiriki, mimi nimejipanga kwenda kuchagua kiongozi ninayemtaka ambaye siwezi kumtaja, lakini pia kwa upande wa kuchaguliwa mimi sijagombea.
Mimi binafsi nimejipanga kwa ajili ya kurejelea kwanza sifa za viongozi zinakuwa ni zipi, hali kadhalika kuendelea kuangaza alikuwa mtu wa namna gani, kwa sababu mara nyingi kumekuwa kutokea, kwa mfano tunakaribia kwenye uchaguzi, watu wanaanza kutafuta namna ambavyo wataonekana ili wachaguliwe. Kwa hiyo tunazidi kuangalia sasa, unajua tabia ya mtu ni ngozi. Kwa hiyo tunazidi kuangalia tokea nyuma alikuwaje, tunarudi kwenye sifa za viongozi zinakuwa namna gani. Kwa hiyo ndivyo namna ambavyo naendelea kujipanga kwa ajili ya uchaguzi.
Hao walikuwa ni wanafunzi kutoka Sauti Mwanza wakizungumza namna gani wataenda kushiriki katika uchaguzi wa wanafunzi katika serikali ya wanafunzi Sauti utakaoenda kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Nikiripoti kutoka hapa Sauti, mimi ni David Kiamani kwa SAUTV.
Shukran sana David Kiamani kwa taarifa hiyo. Na tuendelee kusalia hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino ambapo baadhi ya wanafunzi wameeleza wasiwasi wao kutokana na uwepo wa maeneo yenye vichaka jirani na chuo, hali inayohatarisha usalama wao. Wakizungumza na SAUTV Habari, wamebainisha kuwa vichaka hivyo ni hatari kwao, hususan hasa katika nyakati za usiku, na kutoa wito kwa uongozi wa chuo kuimarisha ulinzi katika maeneo hayo. Mwanahabari wetu Nose Samola anatujuza zaidi.
Usalama ni moja ya nguzo muhimu ya kila mwanafunzi. Leo hii nipo katika chuo cha Mtakatifu Agustino na baadhi ya wanafunzi wameeleza namna gani mazingira yenye mapori yanayozunguka chuo hicho yamekuwa yakiathiri usalama wao.
Kwa majina naitwa Eliudi Meta, ni mwanafunzi katika chuo hiki cha Mtakatifu Agustino, nasoma mwaka wa tatu. Moja ya changamoto ambazo zinatukabili katika mazingira haya ya chuo ni uwepo wa mapori ambayo yanazunguka chuo. Katika haya mapori ni sehemu ya njia ambazo watu tunapita. Sasa kama hakuna ulinzi, hakuna taa nyakati za usiku, inakuwa ni hatarishi kwa sisi wanafunzi na wakazi wote wa mitaa hii ya chuo. Kwa hiyo tukiomba SAUTSO waangalie hili swala, angalau waweke taa kwenye yale mapori, waweke ulinzi ili tukiwa tunapita pale mambo yawe mazuri.
Kwa majina anaitwa Justin Joseph, ni mwanafunzi wa kozi ya sosiolojia mwaka wa tatu. Kwa changamoto sisi tunaopata kama wanafunzi tunaoishi maeneo ya mbali kidogo na chuo, kwa maeneo yanayozunguka chuo kwa asilimia kubwa ni pori. Kwa Pori tunapitia changamoto ya insecurity, yani kutokuwa na usalama kwa sisi wanafunzi. So sasa hii inatupa si shida kwa kipindi cha muda wa jioni, tukitaka hata kuja kujisomea au kuwahi asubuhi inakuwa ni changamoto sana kwetu.
Kwa upande wake, naibu waziri wa ulinzi wa serikali ya wanafunzi SAUTSO ameeleza wazi ni jitihada gani zinazochukuliwa na serikali hiyo ili kuhakikisha maeneo haya yanakuwa salama kwa ajili ya wanafunzi.
Kuzichukua kama Wizara ya Ulinzi na Usalama kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakuwa salama. Njia ya kwanza ni kutoa elimu kwa jamii, kutoa elimu kwa jamii ambayo ni jamii ya wanafunzi wa SAUTI, ambapo elimu hii mara nyingi imekuwa ikitolewa kupitia Sauti Habari ambao ni SAUTSO Habari, ambapo kule kuna taarifa ambazo zinatolewa kuhusiana na swala zima la suluhisho la ulinzi na usalama, ambapo tunatoa elimu jinsi gani wanafunzi waweze kujilinda wenyewe kwanza na kulinda mali zao. Na mara nyingi tumekuwa tukiwaomba wanafunzi wetu kutembea katika grupu kuhakikisha kwamba muda mwingine hata yule adui ambaye anakuja kufanyia mabaya unakuta anashindwa. Lakini pia tunatumia njia ya kufanya doria za mara kwa mara kwenye zile eneo ama maeneo ambayo ni hatarishi, ambapo tumekuwa tukifanya doria na jeshi la polisi pia na kampuni la ulinzi la hapa chuoni kuhakikisha kwamba tunaweka elimu na tunaweka masuala ya ulinzi katika hayo maeneo kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo.
Asante sana Nosi Samola kwa ripoti hiyo. Maafisa wa usafirishaji maarufu kama bodaboda kutoka hapa Malimbe wilayani Nyamagana wameelezea furaha yao baada ya kauli ya waziri wa fedha Balozi Hamis Musa aliyoitoa jana bungeni Dodoma kuhusiana na kuondolewa kwa tozo za bodaboda. Wakizungumza hii leo na SAUTV, wameongeza kuwa jambo hilo lina umuhimu kwao na litasaidia kuendesha maisha yao kwa kila siku kwa kufanya kazi kwa ufanisi na kuongeza kipato chao. David Kiamani anarejea tena kutupasha undani wa taarifa hii.
Serikali haikupendekeza kutoza kodi kwa waendeshaji wa bodaboda. Mwaka jana ilifutwa na mwaka huu hatukupendekeza kodi kwa waendeshaji wa bodaboda.
Ni sauti ya Waziri wa Fedha Balozi Hamisi Musa Omari iliyokuwa inatoa ufafanuzi kuhusu hoja mbalimbali zilizotolewa na wabunge wakati wa mjadala wa mswada wa sheria ya fedha wa mwaka 2026. Sauti iliyoenda kuleta matumaini, sauti iliyoenda kuibua matumaini makubwa kuendesha bodaboda katika jiji la Miamba, yani Mwanza, katika wilaya ya Nyamagana, mtaa wa Malimbe. Hawa ni bodaboda wakizungumza namna gani wapokea kauli hiyo na namna gani itaenda kuwasaidia katika majukumu yao ya kila siku.
Kwetu sisi kwa kweli tunashukuru kwa kusikia kwamba hizo tozo ambazo waziri alikuwa akiziongelea kwamba kwetu sisi hazitakuwepo. Tunafurahi kwa sababu kwa namna moja au nyingine kipato chetu kitaendelea kuongezeka, lakini pia usumbufu ambao huenda ungejitokeza kwa sisi kushindwa kulipa hizo tozo, kukamatwa labda na polisi barabarani, trafiki, hatujalipa hayo malipo ya serikali, huo usumbufu hautakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya kazi kwa uhakika bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Kwetu sisi ni faida kubwa sana, na tunashukuru kwa kweli kwa serikali kuona kwamba wanaweza kutusaidia kwa njia hiyo.
Kwa majina yangu naitwa Jafari Kagame, mshaji maarufu bodaboda mtaa wa Nyamarango. Kuhusu tozo tumefurahia, lakini wameona tutalipa kwenye mafuta. So mafuta ndio kila kitu, na Smart angalau walizungumzia bungeni, lakini sasa hivi naona hawakimbizi watu.
Hiyo ilikuwa ni sauti ya Waziri wa Fedha Balozi Hamisi Musa Omari iliyotolewa hapo jana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kutokuwepo kwa utozaji wa tozo kwa upande wa bodaboda. Yaani serikali haina mpango kabisa wa kuweka na kuendelea kutoa tozo kwa upande wa bodaboda. Na hapa ndipo bodaboda wakaibua hisia zao, na hao ndio uliwasikia na kuwatazama zaidi. Mimi naitwa David Kiamani wa SAUTV.
Mtazamaji, taarifa yake David Kiamani na tupeleka katika mapumziko mafupi. Tukirejea punde ni katika habari za kimataifa. Endelea kusalia nasi. Karibu tena mtazamaji wa SAUTV. Sasa ni wasaa kukupasha yale yaliyotokea nje ya mipaka ya taifa la Tanzania.
Maelfu ya wahamiaji wameanza kuondoka Afrika Kusini kwa hofu ya vurugu zinazoweza kuzuka wakati wa maandamano yaliyopangwa dhidi ya wahamiaji wasio na vibali. Wahamiaji hao wamekusanyika katika mji ya Durban pamoja na Cape Town wiki hii wakisubiri usafiri wa kurejea makwao kabla ya maandamano yatakayofanyika Juni 30. Na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa imefanikiwa kudungua droni 660 za Ukraine zilizorushwa usiku kucha katika maeneo mbalimbali kwenye taifa hilo, katika kile ambacho kinaelezwa kuwa miongoni mwa mashambulizi makubwa zaidi ya droni tangu kuanza kwa vita kati ya mataifa hayo mawili. Kwa mujibu wa wizara hiyo, droni hizo zimelengwa katika mikoa 12 ya Urusi pamoja na eneo la Crimea ambalo limetawaliwa na Urusi tangu mwaka 2014. Dorcas Maximilian anatujuza kwa kina kuhusiana na taarifa hizi za kimataifa.
Makundi yanayopinga wahamiaji yametoa tarehe ya mwisho ya Juni 30 kwa wahamiaji wasio na vibali kuondoka nchini, hatua inayozua hofu kubwa miongoni mwa wageni. Wahamiaji wengine wamesema kuwa wameamua kuondoka mapema wakihofia maandamano hayo yanaweza kugeuka kuwa mashambulizi ya vurugu dhidi yao. Kutokana na hali hiyo, polisi wamepelekwa kwa wingi katika miji mbalimbali inayotarajiwa kushuhudiwa maandamano ili kulinda usalama wa raia na mali zao. Rais Ramaphosa amesema vikosi vya usalama viko tayari kuhakikisha sheria inazingatiwa na kuzuia vitendo vyovyote vya fujo. Kwa upande wa kundi hilo linaloongoza maandamano hayo limesema halihamasishi vurugu, lakini limedai halitawajibika kwa matukio yoyote yatakayojitokeza wakati wa maandamano ya Juni 30. Wakati huo huo, serikali za Malawi, Zimbabwe na Msumbiji zimeanza kuratibu safari za mabasi kuwarejesha raia wao nyumbani, huku zikikiri kuwa idadi kubwa ya wanaotaka kurejea imezidi uwezo wa usafiri uliopo. Afrika Kusini imekuwa ikikabiliwa na matukio mara kwa mara ya chuki dhidi ya wageni, ambapo baadhi ya wananchi huwalaumu wahamiaji kwa ongezeko la uhalifu, ukosefu wa ajira na msongamano katika huduma za kijamii. Serikali imeendelea kusisitiza kuwa wananchi hawapaswi kujichukulia sheria mkononi. Kwa miaka mingi, Afrika Kusini imeendelea kuwa kivutio kikubwa cha wahamiaji kutoka nchi jirani kutokana na kuwa na uchumi mkubwa zaidi barani Afrika. Hata hivyo, ukuaji mdogo wa uchumi, ukosefu wa ajira na tofauti kubwa za kipato vimechangia kuongezeka kwa hisia za chuki dhidi ya wageni na kukuza vurugu zinazojirudia mara kwa mara. Na kwingineko nchini Urusi, mamlaka za Urusi zimedai kuwa mashambulizi hayo yamehusisha pia maeneo yaliyo juu ya bahari ya Azov na Bahari Nyeusi, ikiwa mfumo wa ulinzi wa anga umetumika usiku kucha kudhibiti mashambulizi hayo, huku maafisa akisema hatua hiyo imesaidia kuzuia uharibifu mkubwa katika maeneo mengi yaliyokuwa yamelengwa. Athari za mashambulizi hayo zimeripotiwa katika mkoa wa Tula ulioko kusini mwa Moscow, ambapo gavana wa eneo hilo Dimitri ameeleza kuwa nyaya za kusambazia umeme zimekatika katika baadhi ya maeneo kutokana na mabaki ya drone zilizoangushwa. Mbali na hayo, amesema kuwa kiwanda kimoja kimeripotiwa kupata athari. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti kuwa kiwanda cha kemikali pamoja na miundombinu ya nishati imeshika moto baada ya kushambuliwa, ingawa taarifa hizo hazijadhibitiwa rasmi na mamlaka za serikali. Naye meya wa Moscow Sergei Sobyanin amesema kuwa droni 47 zimedunguliwa zikiwa njiani kuelekea mji mkuu na kuongeza kwamba hakuna taarifa za vifo wala uharibifu mkubwa umeripotiwa mjini humo, ikiwa jambo hilo linaonyesha ufanisi wa mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi. Mashambulizi hayo yanajiri wakati Ukraine ikiendelea kuongeza matumizi ya drone za masafa marefu kulenga miundombinu ya mafuta, nishati na vifaa vya kijeshi ndani ya Urusi, ikiwa serikali ya Kiev imekuwa ikieleza kuwa operesheni hizo zinalenga kupunguza uwezo wa Moscow kuendesha vita dhidi ya Ukraine. Kwa upande mwingine, Urusi imeendelea kuimarisha ulinzi wake wa anga huku ikisema mashambulizi ya Ukraine yanahatarisha usalama wa raia na miundombinu muhimu. Hata hivyo, pande zote mbili zimeendelea kushambuliana kwa kutumia droni na makombora licha ya kuwepo juhudi za kimataifa za kutafuta suluhisho la kidiplomasia. Wachambuzi wa masuala ya ulinzi wanasema matumizi ya droni yamebadili kwa kiasi kikubwa mwenendo wa vita kati ya Urusi na Ukraine, ambapo mashambulizi ya masafa marefu sasa yanafanyika mbali na mstari wa mbele wa mapigano yakilenga miundombinu ya kimkakati kama vile vituo vya mafuta, nishati na usafirishaji wa vifaa vya kijeshi. Wakati mapigano yakiendelea, hakuna dalili za pande hizo mbili kufikia makubaliano ya kusitisha vita katika kipindi cha hivi karibuni. Mimi ni Dorcas Maximilian, SAUTV.
Asante sana Dorcas Maximilian kwa taarifa hizo za kimataifa. Na mtazamaji, ni mwisho wa habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na Samila Salum. Endelea kusalia nasi.
Karibu mtazamaji wa SAUTV na sasa ni habari za biashara. Jina langu ni Samira Salum. Wafanyabiashara mtaa wa Malimbe wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza wameelezea mbinu mbalimbali wanazozitumia ili kuhakikisha biashara zao zinaendelea kudumu, hususan wafanyabiashara wenye mitaji midogo. Hatua hiyo imekuja kufuatia changamoto ya ukosefu wa mitaji inayowakabili wafanyabiashara wengi, hali ambayo imekuwa ikichangia baadhi ya biashara kufungwa. Na biashara kimataifa, bei ya mafuta ghafi duniani imeshuka kwa zaidi ya 2% huku hofu ya upungufu wa mafuta ikipungua kulinganisha na hapo awali baada ya usafirishaji wa bidhaa hiyo kupitia mlango bahari wa Hormuz kuanza kurejea taratibu katika hali yake ya kawaida. Kwa undani wa taarifa hizi za biashara tuungane na mwanahabari wetu Amani Msengi.
Wafanyabiashara wengi hushindwa kuendeleza biashara zao kutokana na ukosefu wa mitaji ya kutosha. Leo hii nipo katika mtaa huu wa Malimbe nikizungumza na baadhi ya wafanyabiashara namna ambavyo wameweza kutumia mbinu tofauti tofauti ili kuhakikisha wanaendelea kuzimudu biashara zao.
Kwa majina naitwa Yusufu Magomba, ni mfanyabiashara wa Mwanza. Mbinu ninazozitumia kwa wateja wangu, unakuta wakija kutoa hela, nakuta nawapa zawadi mbalimbali pia, ili kwa niaba kuwa kwamba nisiwapoteze wakaenda jumla. Mbinu ninazozitumia ni kama hizo, unakuta mteja anakuja anatoa kiasi, simkati makato makubwa na mkata makato madogo, ili afurahie huduma zangu baadaye, ili aweze kurudi tena kupata huduma hii.
Kwa jina naitwa Neema. Mbinu ambazo natumia katika kufanya biashara, kwanza ni kumtanguliza Mungu katika kila jambo. Pili ni kuwa na nidhamu na pesa na kuheshimu biashara na kuipenda kazi. Ukiipenda kazi itakufanya ufike mbali, na maana kitu unakipenda unakifanya kwa moyo.
Kwa majina naitwa Jackson, mfanyabiashara kutoka Malimbe. Mimi kumaintain biashara yangu licha ya kuwa na mitaji ni midogo, mbinu nazotumia ni kushirikiana na wafanyabiashara wenzangu. Nikishirikiana na wafanyabiashara wenzangu, tunaweza kuagiza vifaa kwa pamoja na kwa bei nafuu zaidi. Kitu kingine ni kuheshimu pesa, kuheshimu mtaji. Ukifanya hivyo vyote unakuwa umeiweza na kumaintain biashara yako.
Na kwingineko kimataifa, Mashariki ya Kati, bei ya mafuta ghafi duniani imeshuka kwa zaidi ya 2%. Hatua hiyo imechangiwa na kuongezeka kwa meli za mafuta zinazotoka katika mlango huo muhimu wa biashara, licha ya tukio la kushambuliwa kwa meli ya mizigo karibu na pwani ya Oman kuendelea kuzua wasiwasi kuhusu usalama wa eneo hilo. Mafuta aina ya Brent yalishuka kwa asilimia 1.99 na kufikia dola 73.76 kwa pipa, huku mafuta ya West Texas Intermediate WTI yakipungua kwa asilimia 2 na kuuzwa kwa dola 70.43 kwa pipa. Wachambuzi wanasema kuwa kupungua kwa bei kunatokana na kuongezeka kwa meli zilizokuwa zimekwama kuanza tena kuvuka mlango bahari wa Hormuz, hatua iliyopunguza hofu ya kuvurugika kwa upatikanaji wa mafuta duniani. Kampuni ya Saudi Aramco pia imeanza tena kupakia mafuta katika kituo chake cha Ras Tanura baada ya kusimama kwa karibu miezi 4, huku meli kubwa mbili zikiendelea kupakia mafuta. Hata hivyo, meli moja ya mizigo ilishambuliwa kwa kitu kisichojulikana karibu na Oman siku ya Alhamisi, tukio lililosababisha shirika la Umoja wa Mataifa la usafirishaji baharini kusitisha kwa muda mpango wake wa hiari wa uokoaji wa mabaharia, ambapo maafisa wawili wa Marekani wamedai kuwa Irani ilihusika na shambulio hilo, wakati Irani ikisema haiwezi kuhakikisha usalama wa meli zinazopita nje ya njia rasmi za Hormuz. Licha ya kuongezeka kwa idadi ya meli zinazopita, wachambuzi wanaeleza kuwa kiwango cha usafiri bado ni cha chini ukilinganisha na kipindi cha kabla ya vita kuanza. Hivyo hali ya soko la mafuta inaendelea kufuatiliwa kwa karibu. Amani Msengi, SAUTV.
Shukrani sana Amani Msengi kwa taarifa hizo. Na huo ndio mwisho wa taarifa za biashara tulizokuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na Jacqueline Kobelo. Endelea kutazama SAUTV Habari. Mimi ni Samira Salum.
Ni matumaini yangu umzima wa afya, mwanamichezo mwenzangu, karibu katika habari za michezo. Jina langu ni Jacqueline Kobelo. Baadhi ya wadau wa soka kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino Sauti Mwanza wameomba uongozi wa chuo hicho pamoja na serikali ya wanafunzi SAUTSO kuboresha viwanja vya mchezo wa basketball ili kuongeza hamasa na ushindani katika mchezo huo. Wamebainisha hayo wakati wa mahojiano na SAUTV Habari, wakisisitiza kuwa uwekezaji zaidi katika mchezo huo na uwepo wa vifaa vinavyohitajika utasaidia kukuza mchezo huo. Na michezo kimataifa, Rais wa Ecuador Daniel Noboa ametangaza sikukuu ya kitaifa baada ya timu ya taifa hilo kufuzu hatua ya mtoano ya kombe la dunia ya 32 bora baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ujerumani. Ushindi uliohakikishia Ecuador nafasi ya kuendelea na mashindano hayo kwa mara ya pili katika historia yake. Mwanahabari wetu Donald Anton anatupasha zaidi katika habari hizi za michezo.
Nikiwa hapa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania, kampasi kuu ya Mwanza, nimekuja kuzungumza na baadhi ya wadau wa soka kutaka kujua maoni yao ni kipi kifanyike ili kuhakikisha mchezo wa basketball unakuwa na ushindani mkubwa kama ulivyokuwa mpira wa miguu chuoni hapa.
Jambo la kwanza ni kuongeza idadi ya viwanja pamoja na ukarabati wa viwanja vilivyopo, kwa sababu kuja kuangalia idadi ya wachezaji basket hapa Sauti ni wengi, afu unakuja kuangalia viwanja ni vichache. Na pia kuna swala la uwekezaji kwenye vitu vya kufanyia mazoezi pamoja na mechi kama vile viatu pamoja na jezi. Kuja kuangalia mchezo wa basket hapa Sauti, wapenzi wengi huwa wanatumia vifaa vyao vya kufanyia mazoezi na pia vya nini vya mechi. Kwa hiyo uwekezaji wa mchezo huu umekuwa hafifu sana.
Uongozi wa chuo kizima na viongozi wanaohusika na michezo pamoja na wanafunzi pia ambao wanahusika na michezo, mawaziri wa michezo wajitahidi kuboresha viwanja vyetu, kwa sababu viwanja vyetu bado havijakidhi kabisa kuendeleza michezo yetu. Lakini pia sio hilo tu, tunahitaji sare au jezi za michezo ziwe nyingi kwa ajili ya kuendeleza michezo yetu. Wachezaji wanatakiwa waboreshewe vitu vya msingi kama vile huduma za kwanza.
Idara ya michezo hapa chuoni haina budi kuongeza hamasa kwa wanafunzi kuweza kushiriki hii michezo mingine. Pia ningeshauri kuwepo na bonanza mbalimbali zinazolenga kuanzia kwenye football, netball hata volleyball, ambayo itawatia hamasa wanafunzi wengi kuweza kushiriki hii michezo.
Na kwingineko kimataifa, rais huyo wa Ecuador ametoa tangazo hilo kupitia mtandao wa X akiwapongeza wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ustahimilivu wao licha ya kupitia kipindi kigumu cha ukosoaji na matokeo yasiyoridhisha mwanzoni mwa mashindano. Alisema mafanikio hayo yameleta furaha kubwa kwa taifa zima. Katika mchezo huo uliochezwa Alhamisi, Ecuador ilijikuta nyuma kwa bao la mapema baada ya Ujerumani kufunga ndani ya dakika za mwanzo. Hata hivyo, timu hiyo ilionyesha moyo wa kupambana na kufanikiwa kugeuza matokeo kupitia mabao ya Nilson Angulo na Gonzalo Plata. Ushindi huo ulikuwa muhimu kwa Ecuador ambayo ilihitaji alama tatu katika mchezo wake wa mwisho wa kundi E baada ya kupoteza mechi ya kwanza dhidi ya Ivory Coast na kutoka sare ya bila kufungana dhidi ya Curacao, hali iliyoweka presha kubwa kwa kikosi hicho. Licha ya kupoteza mchezo huo, Ujerumani ilikuwa tayari imehakikisha nafasi ya kwanza katika kundi hilo, huku Ivory Coast ikimaliza katika nafasi ya pili baada ya kuifunga Curacao mabao 2-0. Ecuador ilifuzu kama moja ya timu bora zilizoshika nafasi ya tatu. Kocha Sebastiani Beccacece pamoja na kikosi chake walikuwa wamekumbwa na ukosoaji mkali baada ya matokeo ya awali ya mashindano. Hata hivyo, walifanikiwa kubadilisha hali hiyo kwa ushindi dhidi ya moja ya mataifa yenye historia kubwa katika soka la dunia. Mfungaji wa bao la ushindi Gonzalo Plata alisema timu hiyo ilipambana hadi mwisho na sasa inalenga kuendeleza kiwango hicho katika hatua ya mtoano. Aliongeza kuwa wachezaji wote wako tayari kujitolea kwa ajili ya taifa na mashabiki wao. Kwa kufuzu hatua ya mtoano kwa mara ya pili pekee tangu kombe la dunia la mwaka 2006, Ecuador imeandika ukurasa mpya katika historia ya soka lake. Tangazo la sikukuu ya kitaifa kutoka kwa Rais Noboa linaonyesha hamna mafanikio hayo yaliyogusa na kuunganisha wananchi wa nchi hiyo.
Baada ya kumalizika kwa mechi zote za kundi E, Ujerumani iliongoza kundi kwa kujikusanyia pointi 6 kutokana na ushindi wa mechi 2 na kupoteza moja. Ivory Coast nayo ikimaliza katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 6 pia, lakini ikishika nafasi hiyo kutokana na vigezo vya kutenganisha timu zilizolingana kwa pointi. Ecuador ilimaliza katika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 4 baada ya kushinda mchezo mmoja, kutoka sare mmoja na kupoteza mmoja, ingawa haikufuzu moja kwa moja kama timu mbili za juu. Ilifanikiwa kupata nafasi ya kwenda hatua ya mtoano kwa kuwa ilikuwa miongoni mwa timu 8 bora zilizomaliza nafasi ya tatu katika makundi yote. Curacao ilimaliza mkiani mwa kundi E ikiwa na pointi 1 pekee baada ya kutoa sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, hivyo ikaaga mashindano katika hatua ya makundi. Mimi ni Donald Anthony wa SAUTV.
Asante sana Donald Anthony kwa taarifa hizo za michezo. Na kufikia hapo ndio tamati ya habari za michezo kwa siku ya leo. Jina langu ni Jacqueline Kobelo. Nirudishe matangazo haya kwa Dolingson Edward kuhitimisha habari kwa siku ya hii leo.
Asante sana Jacqueline Kobelo kwa kutupasha habari hizo za michezo. Na mtazamaji, taarifa hizo za michezo zinahitimisha taarifa ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla ya kumaliza taarifa ya habari tupate tena muhtasari wake. Wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino waeleza namna walivyojipanga kushiriki katika uchaguzi wa viongozi kwenye serikali ya wanafunzi. Maelfu ya wahamiaji wameanza kuondoka katika taifa la Afrika Kusini. Na katika michezo, baada ya kufuzu hatua ya 32 bora huko katika michuano ya kombe la dunia, rais wa Ecuador ametangaza sikukuu ya kitaifa katika taifa hilo. Hadi kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, jina langu ni Dolingson Edward. Uwe na utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa SAUTV.